Platform Show. Platform Show.
Bonjour tout le monde. Nous sommes ici pour la signature d'un contrat de partenariat avec Mr Champagne. Nous avons choisi de travailler avec lui, nous, la société Zebra Electronics, spécialisée dans la vente de produits informatiques et vidéosurveillance. Et donc l'influence de monsieur Mr Champagne n'est plus à refaire. Et donc nous espérons travailler avec lui au courant de ces prochains mois. Et je vous passe la parole, Monsieur Champagne.
Ouais, merci. En fait, on est là, l'artiste est là, Mr Champagne. L'entreprise Zebra m'a choisi en tant que l'ambassadeur. Donc, et d'autres informations, on va vous informer. Sinon, aujourd'hui, on est là pour signer. Donc, votre l'artiste, donc à partir, je pense à partir du mois de février, on va débuter. Et donc, en tant que l'artiste, je suis là pour promouvoir et faire la promotion à 100% de l'entreprise Zebra. Sinon, il n'y a pas beaucoup à commenter, beaucoup à dire. Et ici, je pense qu'il y a des médias, il y a Plateforme et Akeza.net. On a choisi les deux médias juste pour vous informer de plus. Et d'autres informations, vous serez rédigées par l'artiste Mr Champagne sur ma page officielle. Donc, il n'y a pas beaucoup à dire, beaucoup à commenter. Donc, moi, je peux me limiter par là. Donc, merci beaucoup. C'est ça.
On peut procéder.
Ouais.
Donc, on va signer d'abord.
Oui, on peut signer. Ouais.
Si vous avez votre propre copie, vous pouvez parapher la première. C'est quelle date?
Aujourd'hui, c'est le 20e.
Oui. On échange.
Ouais. Ok, merci. Ok, merci. Je pense que on peut applaudir un peu
On peut applaudir pour.
Oh non, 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 attendez.
le
On ne peut quand même pas.
Le champagne est là.
On ne peut pas signer sans une bouteille de champagne.
Ouais. Ouais.
Donc voilà.
C'est champagne qui bon. On va ouvrir ça, hein.
Ah non, non, c'est un peu trop tôt.
Ah, ça, ok, ça va. Merci beaucoup.
C'est un peu trop tôt.
Donc, acha ni vale, il faut l'artiste.
Ah, quand même.
L'artiste, il faut avoir les trucs. Ça, c'est Zebra. Donc, l'artiste, hein. L'artiste, il faut attendre quoi ça veste. Manager, il faut.
On va aider.
Eh.
Oh, champagne! Artiste iko chic, hein? C'est ça.
C'est la bonne taille en plus.
Ouais. Matricot za Zebra ziko butamu, hein? Applaudissez quand même. Photo, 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 artiste.
Naam, wapenzi watazamaji wa Platform Show bana, tupo maeneo ya Town Zebra bana. Mwamba Mr Champagne ameweza kulamba dili nono sana la mamilioni ya pesa la ubalozi bana. Champagne, habari za sasa?
Safi safi.
Upo vizuri?
Safi sana.
Utalala vizuri sana.
Ça c'est l'artiste. Ouais.
Niambie bana, umesaini mkataba na Zebra kwa ajili ya kuwa ambassador wao. Mkataba wenu ni wa muda gani? Utakuwa na miaka mingapi?
Bon, siwezi nikasema kwa saizi kila kitu, lakini msikie tu kwanza kama Mr Champagne alisinye mkataba na Zebra Electronic. Ushaona kwenye tuko tu. Zebra Electronic. Vitu ya propre quoi. C'est ça.
Na thamani ya mkataba ikoje? Hauwezi kusema pesa kiwango ambacho umepatiwa?
Unajua si ba artiste musicien de sometimes kuna vitu vingine unaongea, kuna vitu vingine unapaswa ongea ouvertement. Msikie tu artiste alisigné contrat en tant qu'ambassadeur. Ya après mutaona masuite gisi kunaendelea. Mi bengine amtakiwe kujua kama ba journaliste. Merci papa.
Sasa ukiachana na pesa ambayo imekuvutia kuweza kukubali nani ili deal, kitu kingine gani ambacho kimekuvutia mpaka ukakubali kabisa nataka ni sign niwe ambassador wa Zebra?
Okay. Ya kwanza Zebra ni kampuni yenye iko na maappareil tena ma original. Sawa. Kisha iko emplacement yake kwanza iko en place, iko protégé na des ambassades. Sio vitu vya kawaida, unaelewa? Yeah. Donc ni fasi kwenye kuko vitu viko original na ni fasi iko na adresse ya bien. Ukisema tu ambassade ya Congo pembeni ya ambassade ya Rwanda ni automatique. Unafika directement ku Zebra. De deux, Zebra ni vitu vyenye biko professionnel, ni vitu vyenye vinavutia, ni vitu vyenye ukiwa peke tu kwanza yani ukiingia tu kwanza unajisentir kama si uko unajiuliza hapa niko Bulaya, niko Burundi, niko wapi, unasentir. Alors kitu kingine kinaweza nikaongea ni kwamba kitu ambacho kilinivutia ni vitu biko professionnalisme. Donc hapa kuko professionnalisme ni ça bien sûr, ni ça signer ma contrat tofauti, lakini unasentir kwanza kama hapa ni tofauti. Uko hapa nipatia champagne, unadhani michezo hii. C'est ça. Donc nilipenda kwanza sana na avec conversation gisi ilienda bien na accueil yenye ilikuwa iko hapa, donc ni accueil banasema mu français accueil iko chaleureuse. Unasentir, hein? Donc c'est ça. Bingine vya kuendelea ni hivyo, ni kwamba kwanza Zebra ni kampuni ambayo inajiorganize, iko professionnel na iko na adresse moja yenye iko direct. Yeah, c'est ça.
Na kwa kile ambacho wao wameinvest kwako, nadhani na wewe unatakiwa wape product nzuri, utakuja kuwatangaza vizuri. Ni njia gani ambazo utakazozitumia ili kuhakikisha Zebra inafahamika?
Njia ziko mingi sana. Njia ziko mingi sana. Kwanza jina kwanza ya Champagne, unaya kwanza ni jina kubwa. Sai leo tu journée ya leo. Chunga tukitoka tu hapa na kupatia 1 heure ou bien 30 minutes utasentir donc hapana Burundi ndio itatingizika. Dunia mzima itatingizika. Unasikia donc États-Unis, France, nani Kenya, Tanzania. Usishangae hivi vyote vitapita kwa Wasafi TV. Kule kote unasikia bani habari itandikiwa fasi yote parce que l'artiste est là na sio artiste wa kubahatisha. C'est l'artiste mwenye anakamata réseaux sociaux kwa saa hii. Donc moba artiste bot ni artiste mwenye iko na followers kubwa, artiste mwenye anakamata réseaux sociaux mikono, ni artiste mwenye anayafanya promotion na anaya promouvoir. Alors vous allez sentir na mutaona mwe peke gisi bitu bitakuwa ni moto. Ndio hakuna michezo. Kazi kazi.
Okay.
C'est ça.
Na vile vile tukiachilia mbali kazi ambazo tutakazofanya, tunafahamu makeke yako ambayo unayafanya kwa ajili ya kutangaza product mbalimbali za watu. Champagne nataka ni tufahamu, maana watu wengi wanajiuliza hili swali. Bana, Champagne siku hizi anakuwa ni mtu ambaye anafanikiwa fast, yani anakwenda haraka. Champagne, siri ya mafanikio yako ni nini? Huwa unafanya kitu gani ambacho watu wengine hawajakifanya?
Baki bako unasema Champagne anafanikiwa sana.
Ya, eti unaenda sana wewe.
Non, en fait ni kumwomba Mungu na kutravailler de plus na kujua kitu gani unataka maisha. Maisha ni hii tunaishi. Na unaya vitu tunafanya, watu wanatuona na wanatuangalia. Na gisi unavyojivendre wewe mwenyewe na gisi unavyotangaza vitu tofauti ndio vinafanya watu wengine bakuvutie, banani ubavutie afu bakutafute. Unanielewa? Mimi niko artiste musicien mwenye kwanza najishusha, cha pili napenda kazi yangu na mimi najua nini ambayo nataka na nini ambayo nafanya. Sawa. Kama Zebra Electronic leo inanikamata Mr Champagne na kumfanya ambassadeur, sio kitu kia kawaida na sio kitu kia blague. Yeah. Donc ni kitu ambacho najua saa hii dunia mzima itaangalia na nasema kweli. Na mie peke je suis sûr, sawa, que Zebra Electronic bo peke batasema ke atukufanya erreur kumkamata Mr Champagne. Parce que je sais qui je suis, hein. Yeah. Na sio kusema tu aseme juu ya nani. Juu ya watu wengi bazaka, oh, ule jamaa kuna madawa. Ah, ni kazi kuyua gisi ya unaka hapa kuna watu wanafuatilia vitu yangu sana. Najua gisi ya kuleta changamoto na gisi ya kutangaza vitu. Unanielewa?
Wanasema tumeongeza mvuto kidogo kada.
Hapana, sio hiyo. Ni kazi na tu gisi ya na gisi ya kutumika. Kazi naomba uitumike na volonté parce que leo benye mimi ndafanya hapa njo bitafanya ingine kampuni kesho bia mwaka kesho nitafute. Cha kwanza ikifo hiyo hicho kitu. Sasa kuna mtu anasinyaka contrat baadaye anaishikilia poa au anatia mbuvivu. Inakuwa ni makosa. Inakuwa upendi kazi yako. Wakati unatumika kazi na unayosha signer le contrat, pako kampuni zenye hata hii contrat ikifika mwisho, kwa kampuni zinapasha contacter, mapasha ba contacter babaulize mlitumika na Mr Champagne bilikuwa aye, biliendeka aye. Ndio nakwambiaga kenye ulifanya ndio kinafanyaga tena kesho kesho yake kikutengenezee mazingira au njia nzuri mbele. C'est ça. Donc à partir d'aujourd'hui tutafanya kazi ya bien, kila kitu kitakuwa sawa. Na kwa jibu yako kwa kumalizia, nataka kuambia ki ni étoile nyote kiwake na waka papa. Ya étoile kiwake na waka. C'est ça.
Okay. Kwa maneno mafupi tumalizie, Zebra, waambie wa mashabiki ambao wanakufuatilia.
Donc kwa kiufupi déjà signature ishakuwa signé, Champagne déjà ça iko confirmé, ambassadeur wa Zebra. Naweza nikasema dunia mzima bafana ya Mr Champagne. Donc musijisumbui kwenda à gauche à droite. Unanielewa? Basijisumbui kwenda à gauche à droite. Parce que ukitenda à gauche à droite batakufrapper, unaanza lalamika, unaanza lia, oh bali nifrapper. No. Kila kitu maisha tafuta kwenye kuko adresse. Unanielewa? Tafuta fasi pako adresse, angalia vitu vyenye biko professionnel. Yeah. Hapa uko vitu biko original, professionnel, c'est ça. Donc bafana Mr Champagne kwa sai dunia mzima hapa ndo kuzebra Champagne. Donc vitu vyote hapa, maki mimi niko hapa hivi sai. Nake niko sai na mimi niko engagé. Mnaelewa bafana? Watatia mafoto yangu fasi yote, ni moto, hakuna michezo. Donc c'est ça. Donc kwa sai bafana yote ya Mr Champagne monde entier, kazi inaanza, tutadébiter mu février, lakini au plus tard février. Lakini à partir de maintenant, sai Mr Champagne ni ambassadeur wa Zebra. Oh Champagne! Monsieur l'ambassadeur, c'est ça, on est ensemble.
Pamoja sana bana. Na mpenzi watazamaji wa Platform Show bana, mimi sina la ziada. Alikuwa ni Mr Champagne ambaye amekuelezea machache kuhusiana na contract yake ambayo ameisaini leo hii hapa Zebra. Mimi sina la ziada, ni kuache tuweze kufuatilia vipindi vyetu. Mimi ni mtumishi wako Mvano mtangazaji.
Ah, mfano, mnataka ninunue gari ya pili?
Platform Show. Platform Show.